Maafisa 150 wa polisi waliohudumu kwenye operesheni ya kudumisha amani nchini Haiti walirejea nyumbani jana Jumanne usiku na kupokelewa kama mashujaa. Kundi hilo la nne linapongezwa kwa mchango wake katika kurejesha utulivu na kuzima magenge ya Haiti. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, maafisa hawa ambao waliongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli walipongezwa kwa kupeperusha bendera ya Kenya na kukamilisha operesheni yao katika taifa hilo la Karibia.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Mashujaa waliopeperusha bendera ya Kenya kwa kulipa taifa la Kenya heshima ya kimataifa na kuimarisha taswira ya nchi wakitua nchini kutoka Haiti. Bendera zikipeperushwa, faraja na fahari zilining'inia hewani, kamera zikirekodi gharama ya kibinadamu na thawabu ya misheni hiyo hatari. Maafisa hawa 150 wakiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli sasa wakisifiwa na kutajwa kama mashujaa waliozima magenge ya Haiti.
You have been out there in a foreign land on a mission to ensure that the people of Haiti, for once, they enjoy peace. We want to appreciate you people, we want to appreciate you officers for a good, well done job.
Officers, welcome back home. This is the Kenya you left, and you are most welcome back. I want to assure you that we will take care of you and will assist you where necessary. Allow me to thank you in a very special way for the good work and dedication you've done in the foreign country, ensuring our brothers in Haiti are well.
Naibu mshauri wa usalama wa taifa Joseph Boinnet naye akiwapongeza maafisa hawa kwa kuipeperusha bendera ya Kenya na kukamilisha operesheni yao katika taifa hilo la Karibia.
We went to Haiti, discharged our responsibilities as instructed by the commanders of the NPS under the Inspector General, acquitted ourselves wonderfully well against the sayings of many naysayers, and here we are coming home with our heads held high.
Maafisa hawa walishiriki katika kikosi cha kukabili magenge nchini Haiti katika operesheni ambayo Umoja wa Mataifa na serikali ya Haiti zilitegemea kuyazima magenge hayo. Maafisa watatu Kennedy Nzuve, Constable Samuel Ntompoi na Benedict Kabiru walifa katika operesheni ya kukabiliana na magenge ya Haiti, pia walikumbukwa kama mashujaa.
I would wish that we take a minute of silence in the remembrance of the three officers that we lost in the nation. Let's go down.
Ni operesheni iliyopingwa vikali nyumbani, ila ugenini ilionekana kulipa taifa la Kenya heshima ya kimataifa na kuimarisha taswira ya nchi. Na kila historia ya taifa la Haiti itakapoandikwa, maafisa hawa hawatokosa kurasa katika historia hiyo.
You will all recall that when we embarked on this exercise, many people imagined that it was going to be mission impossible, and they said all manner of frightening things. But here we are.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.